Yule mbwa bado yupo pale?
Naam.
Nikawa naogopa. Kwa kweli nashukuru, niliwaendea mashehe wangu nikawaambia, wakanisaidia, wakanambia wewe nenda, wakanipa maelekezo, nenda usio na wasiwasi.
Naam.
Basi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na imani yangu ya la ilaha illallah,
Ya Jalla Muhammad Rasulullah.
la ilaha illallah, nashukuru sana Sheikh Firdaus kwa kuniongezea imani.
Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah.
Asante, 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 asante.
Alhamdulillah. Inshallah.
Nikawa jasiri, nikarudi nyumbani kulala. Kajukuu kangu nilikuwa kacha pale, akanikimbilia akanambia, bibi, yule mbwa kaondoka. Nikamwambia kwani wewe ulikuwa wapi masaa yote? Anambia mimi nilikuwa nampa chakula mbwa, nampa maji.
Allahu akbar.
Tuseme hata kwenye dua wewe hujaja? Mimi sijaja mjukuu wangu. Basi nikasikitika, nikamwambia kaondoka kaenda wapi?
Allahu akbar.
Anasema sijui, namuona kaondoka tu. Nikamwambia haina shida, acha. Basi nikamwambia nyewe kaeni nje, nikafanya maelekezo kama alivyonielekeza shehe.
Alhamdulillah.
Nikawasha moto, nikaingiza ndani, nikachukua mafuta nikatia. Nikaenda chumba cha kwanza nikatembeza kile chetezo, chumba cha pili sebleni nikaacha. Nikafunga mlango nikatoka nje. Subhanallah. Sema takbir.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
E bwana, huyu shehe mimi naweza kusema hapana chezea.
Allahu akbar.
Hapana chezea Sheikh Sharifu, ana karama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Asante.
Asante sana mama.
Asante, asante, asante. Nashukuru.
Basi nasikia mara kishindo kile cha kimbunga kile kilikuwepo jana nyumbani kwangu.
Asante.
Naam.
Nasikia wu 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 sauti. Nikashtuka pale jikoni. Naangalia hivi nakuta moshi mzito unatokea ndani ya nyumba. Kishindo kinaendelea kikaenda kule kule kwa aliko yule nyumba pembeni. Kikafanya ti, bati likafanya chia kama limeachia. Kishindo kikaisha hapo. Mimi nikadharau. Tukapika ugali tunakula tunaingia ndani kama kawaida yangu. Watoto lazima niwashushie pazia. Nasikia mtu nyuma analia, anaunguruma. Mimi mtu huyu tena vipi? Nikamulika tochi. Inshallah. Jamani, takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Kweli Sheikh Sharifu ni mkombozi wetu, amekuja kutukomboa jamani.
Amin. Amin inshallah.
Tumuombee dua.
Nimesema sisi ndio wahenga tuliyemtukana mamba kabla ya kuvuka mto na mto tukavuka. Tulisema jana ungo tunaushusha leo na leo ungo tunaushusha. Ushushwe usishushwe? Ushushwe usishushwe?
Inshallah.
Inshallah, kabla shekhe hajaja kushusha ungo, alhamdulillah, kama mnavyoona jukwaa limependeza leo, jukwaa limenona, tuna ugeni huko pale. Ngumi utaipeleka juu, usimpige shoka yako mgongo kwa sababu mmegombana kwenye vikoba. Peleka juu. Takbir! Takbir! Karibu shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nyosha mkono wako, sema subhanallah. Bado sauti, sema subhanallah. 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 Ongeza mkono wako wa pili, sema subhanallah. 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 Pangusa uso wako mara tatu. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tena alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale wote ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhanahu na kuzihitajia rahma za ziada zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhanahu anatupenda. Leo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi nyingine. Allah, wallahi Allah anatupenda sana. Kuko na watu ambao temu hii wako majumbani wanatamani kuja hapa, lakini bado Mwenyezi Mungu hajawapa wasaa, hajawapa kibali cha wao kuweza kufika hapa. Lakini kuna watu ambao watu hao wamelazwa masarini, hawamwelewi anaingia wala anayetoka. Subhanallah, ndugu washawakatia tamaa, Wanatamani lao wangelikuwepo katika viwanja hivi, lakini bado Mwenyezi Mungu hajawapa siha na afya na kibali cha wao kuweza kufika hapa. Mimi na wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwa majahala yake, kwa uwezo wake, kwa mapenzi yake Allah, kwa uchache wa shukurani, sote kwa pamoja tusemeni alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, leo tuko nje ya muda, na katika siku ya leo ni katika siku ambayo kwa uwezo wake Allah tunakwenda kupambana na matatizo yote ya kichawi, matatizo yote ya kijini, kila aliyofungwa na kwa baraka ya kikao hiki ambacho tayari tumekikaa ndani ya masiku 10 ambayo Allah ameanza kuyaelezea ndani ya Qur'an al-Karim pale Allah alipotusemeza wal fajri wa layali al-ashr. Allah kayapizia masiku haya Dhulhijja 10. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze majazi yaliyokuwa ni mema. Semeni amin.
Amin.
Na kila aliyokuja hapa, kila mwenye shida, kila mwenye maradhi, kila mwenye mikosi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akayafungue maisha yetu. Sema amin.
Amin. Amin.
Sema amin.
Amin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungue ndoa zetu.
Amin.
Kila aliyefungwa kizazi Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyekwenda hospitalini akaandika uvimbe Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyekosa faraja katika maisha Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Asiyokuwa na ndoa Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyetengwa na kuchukiwa Mwenyezi Mungu akamfanye awe ni mwenye kukumbukwa.
Amin.
Ndugu zangu, leo ni siku ya vita, na vita hivi tunamsemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La ilaha illallah.
Kila mwenye maradhi, kila mwenye mikosi, kila mwenye kifungo, namtamkia maneno haya ambayo maneno haya walitamka waja wema waliopita, maneno ya ukombozi, maneno ya kuwasaidia watu, maneno ambayo ni sababu ya kuwanusuru watu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sema amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Watu wengi wameenda masarini, wameandikiwa uvimbe. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini kuna watu ambao wana matego ya kichawi, wana matego ya kishirikina katika miili yao. Nimeona na katika maono yangu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, wallahi naona kuna watu wana uvimbe wa kichawi. Watu hao uvimbe huo ni wa kichawi, wana maradhi ya kichawi, na Allah akijalia haya maradhi yanayokutesa, hilo tumbo linalokutesa, hiyo presha inayokutesa, hiyo kisukari inayokutesa, hiyo kansa inayokutesa, hiyo typhoid inayokutesa, hayo maradhi ya kibiolojia yanayokutesa, hulali mpaka umeze vidonge, hauli mpaka umeze vidonge viweze kukupa appetite ya kula na kusemeza kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Sema amin.
Amin.
Bado sijasikia. Sema amin.
Amin.
Sema tena amin.
Amin.
Sema tena amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Siku ya kesho tuliwaambia siku ya jana